Kwa miezi miwili sasa, wahudumu wa afya kwa wote wameendeleza mgomo ambao umeendelea kutatiza shughuli za kiafya katika hospitali za kaunti. Wahudumu hao hii leo wameandamana hadi katika afisi za Wizara ya Afya wakilalamikia kubaguliwa na wizara hiyo kutokana na mishahara duni wanayopokea, wakitaka kuajiriwa rasmi kama wahudumu wa afya.
Have rejected what our CS Duale said and the communique by the Ministry of Health and Council of Governors that stated we should go back to work as of last week, and that our payroll is going to the county levels with the same stipend. We are here to say that we reject that proposal. We demand that we be put on permanent and pensionable terms.
Napenda kuelezea kwamba wakaweze kutupatia gratuity yetu ambayo tumeweza kuhudumia kwa muda wa miaka 5.
Zaidi ya hayo, wamelalamikia kutolipwa kwa mchango wanaotoa kwa bima ya afya ya SHA na kutolipwa kwa marupurupu waliofaa kulipwa wakati wa COVID-19.
Bwana William Samoei Ruto, for how long are we going to come to these streets of Nairobi to keep asking for the same things? For how long are we going to lose the UHC healthcare workers? Is UHC still alive?
We have been going around the country championing for universal health coverage. What is this universal health coverage without UHC staff?
Madam Muthoni has been promising us PNP since time immemorial. What does she want with us? Does she want us to die? What does she want?
Wahudumu katika kaunti ya Turkana wamelalamikia kutopandishwa vyeo kwa wahudumu tangu walipoanza kazi mwaka wa 2020 na idadi chache ya wahudumu katika kaunti hiyo pamoja na mishahara duni ambayo inawadhibiti kujiendeleza kimaisha.
Since this devolution, we only have 63 medical lab officers who are employed in this county, and we have a total of 228 health facilities. You can imagine these officers manning all these facilities. Our officers have stagnated for long. There has been no any promotion since the one that we had in 2020.
County government recruited us, but the national government is the one paying the UHC. Now there has been always a blame game between the national government and the county government. And the UHC workers are suffering. For all these years, we have been stagnated. We have been paid a stipend.
Most of us, we are parents, have got children to take care of. You cannot even be able to take them to the best schools.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.